Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Swali langu la nyongeza kwa Wizara ya Elimu pamoja na Wizara ya Afya. Miaka ya nyuma kidogo huko mashuleni kulikuwa na utaratibu wa kuwapima mimba wanafunzi kuanzia darasa la 6, la 7 na hata sekondari. Lakini miaka hivi karibuni nimekosa kumbukumbu, ni kama hilo swala hilo halipo, kwa sababu na mimi ni mdau wa elimu, labda kama anapima kwenye shule za serikali. Je, kwa nini serikali haioni umuhimu wa kuanza kupima mimba angalau mara mbili kwa mwaka kuanzia darasa la 6, la 7 na upande wa sekondari, ili kuwaweka wanafunzi wa kike hata wa kiume kuwe na tension fulani kwamba kuna kupima mimba mara mbili kwa mwaka na kuacha mimba za utotoni?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Mulugo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu huu kimsingi upo pindi watoto wetu wanavyotoka likizo, tunafanya utaratibu huu. Sasa nimtoe wasiwasi tu Mheshimiwa Mbunge, labda tuweze kuendelea kuutilia tu msisitizo na mkazo kwamba sasa ingawa hatuufanyi in public, unafanyika kule mashuleni, ni kinakuwa kitu ambacho ni cha kishule zaidi kuliko kutangaza. Lakini kimsingi ni utaratibu ambao upo unatumika kwenye shule zetu za serikali. Vijana wetu wanapotoka likizo huwaga utaratibu huo unakuwepo. Lakini tuchukue vile vile wazo lako, tuendelee kuliimarisha na kuliboresha, tuweze kuangalia namna gani ya kufanya. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.